We binti,
Abe mama.
nadhani unajua kwa sababu gani mume wangu amekufa. Achana na kuumwa kwake, alikuwa bado muda wake wa kufa. Wewe ndio sababu ya kufa mume wangu. Muuaji mkubwa we, shetani we. Sasa nakwambia kaa mbali na mwanangu, tena achana naye kabisa.
Lakini mama,
Homa, sio mama yako mimi. Mwangalie macho yake yale, utafikiri umejambiwa na nyegere. Toka nyumbani kwangu.
Hey.
niache niende tafadhali.
Najua mama amekwambia maneno mabaya, hata kama hutaki kuniambia. Sio kama nafurahia kifo cha baba yangu, lakini nafurahia uhuru ambao nimeupata wa kupambania mapenzi yetu Vida.
Nakuelewa, lakini hii bado ni familia yako.
Najua Vida, nilikupa wewe kisogo ili kupambania uhai wa baba yangu. Haya, leo yuko wapi hapa eh? Hatakuwepo leo, kesho na siku zote za maisha yetu hatakuwepo. Vida, nataka nitumie nafasi hii kurudisha ule upendo ambao niliupoteza kwako. Nataka nifidie huu muda kurudisha yale mapenzi ambayo nilikuwa nikitamani kuyaona kati yangu mimi na wewe. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Kuanzia leo hii hakutakuwa na mtu wala kitu chochote kile ambacho kinaweza kikanitenganisha mimi na wewe Vida. Hakitakuwepo. Unajua nini Vida? Nakupenda sana. Nakupenda. Naomba nikusindikize hospitali ukamwone kaka yako.